Nikashtuka moyoni, nikajiambia nani tena hawa? Kina ngamia au? Taratibu nikamshusha mama yangu chini. Nikamwambia, mama tulia, sikiliza nitakachokuelekeza, usiogope. Nikainua mikono yangu juu, kisha taratibu nikageuka nyuma kuangalia ni kina nani. Kugeuka nikashangaa kuona kundi la wanajeshi wanne wenye sare za jeshi la nchi yetu. Mmoja akapiga hatua akanisogelea huku ameninyoshea bunduki. Akaniambia, ukijigusa popote pale nimekupasua kichwa. Nikawa nipo kimya, nimetulia, mikono yangu ipo juu. Yule mwanajeshi akasogea akanivua zile bunduki mbili nilizokuwa nimezivaa kifuani, kisha akanisachi kwenye kombati langu, hakukuta kitu. Akachukua zile bunduki akawarushia wale wenzie. Mmoja kati ya wale watatu waliorushiwa zile bunduki akaniuliza, wapo wapi wenzio? Nikamuuliza, nyinyi ni kina nani na wenzangu gani? Nilijibu vile, sio kwamba nilikuwa sijui ni wenzangu gani anaowaulizia. Hapana. Nilijibu vile kwa kuwa nilikuwa najua ile Operation Blue ilikuwa ni operation ya siri ambayo ilikuwa ni ihsani ya rais wa taifa letu kwa rais wa taifa lile la Biko. Yule askari akasema, mimi naitwa Komando Shiba, nimekuja kufuatilia kikosi chenu kilichotumwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutekeleza Operation Blue. Aliponiambia vile nikabaki kimya. Akapiga hatua akanisogelea karibu kabisa. Akaniambia Operation Blue ilikuwa ni operation ya kutekelezwa kwa siku 3 tu. Ndiyo maelekezo yalivyokuwa. Lakini cha ajabu, leo ni siku ya 3 na hakuna mawasiliano yoyote kati ya kikosi chenu na mamlaka iliyowatuma. Mmepotea kwenye radio ghafla bila maelekezo yoyote yale. Hizi ni operation za siri. Kupotea kwenu kwenye radio kunaashiria hatari. Operation hii ilikuwa ni ya kimataifa na ni ya siri. Ni hatari sana, hatari mno. Jumuiya za kimataifa zikijua uwepo wa operation hii, mnajua hatari yake. Sasa sisi tumekuja kufuatilia kikosi chenu. Kwanza, wenzako wapo wapi? Lakini pili, mmefikia wapi kwenye Operation Blue? Nini kimetokea mpaka mkapoteza kabisa mawasiliano? Nikashusha pumzi, kisha nikawaambia nitakachowaeleza kinaweza kuwashangaza, lakini ndio ukweli. Yule askari akapiga hatua kunisogelea karibu zaidi. Akaniambia nieleze huo ukweli ambao utatushangaza. Nikamwambia mimi nilitekwa na kundi la kikabila la Wandiba na sikutaka kujiokoa kutoka kwenye umateka kwa haraka, sababu nilitaka kulisoma vizuri kundi lile na kujua taarifa nyingi zaidi kuhusu makundi ya wapiganaji wa kabila la Kindiba. Baada ya kupata taarifa nilizokuwa nazihitaji na kujiokoa, nikiwa njiani kutafuta wenzangu, ndio nikaanza kukutana na maiti za makomando wenzangu wakiwa wamekatwa kiganja cha mkono wa kushoto. Nilikutana na Komando Kizibo ambaye ndiye alikuwa mkuu wa kikosi chetu, lakini tulijigawa makundi mawili ndani ya kikosi. Kundi la kwanza lilikuwa likiongozwa na Kizibo na kundi la pili likawa linaongozwa na Komando Mbilu. Nilishindwa kuanzisha mapambano sababu nilikuwa dhaifu, nilikuwa peke yangu na nilikuwa sina nyenzo za kutosha.
Walipomjeruhi vibaya wakamwacha wakaondoka. Nilikimbilia kutaka kupata taarifa kwa yule komando aliyejeruhiwa, lakini sikufanikiwa. Alifariki kabla ya kunieleza taarifa nilizotaka kuzijua. Yule askari akaniuliza, na huyu mama ni nani? Nikakaa kimya. Mama yangu akawa ananiangalia mimi, na mimi nikawa namuangalia yeye na kumwangalia yule komando. Yule komando akamuuliza mama yangu, mama, huyu ni nani? Mama yangu huku akiwa kimya akawa anamwangalia yule komando bila kumjibu chochote. Yule komando akalirudia lile swali kwa sauti ya ukali kidogo. Mama yangu akasema, huyu ni mwanangu, mimi ni mama yake. Yule komando kwa mshangao akauliza, mwanao? Mimi nikamwambia ndio, huyu ni mama yangu mzazi. Alikuwa huku, alikuja kumtembelea dada yake, machafuko yakamkutia huku. Alikuwa anashikiliwa mateka na vikundi vya wapiganaji wa Kindiba, na hivi mnavyoniona ndio nimetoka kumuokoa. Yule komando akaniambia, kazi yenu bado haijaisha, na wewe unajua taratibu za makomando wanapo switch mission, nini kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo utatakiwa kuhakikisha unawatafuta makomando wenzio wanne waliobaki katika kikosi chenu ambao unasema ndio wamewaua wenzao. Lazima tujue ni kwa nini wamewaua wenzao na kwa nini wameachana na Operation Blue. Wanatumika au ni vipi? Na jukumu hili ni lazima wewe ndio ulifanye. Sisi tutakusaidia tu. Wewe ndio una taarifa za Operation Blue na wewe ndio unajua kila kitu kuhusu wenzako. Komando Shiba aliposema vile, nikageuza shingo kumwangalia mama yangu. Mama yangu akawa ananiangalia tu. Yule komando akasema, kuhusu mama, kwa hapa tulipo hatuna jinsi, atalazimika kuwa sehemu ya kikosi chetu. Kwa umri wake hatuna pa kumwacha, tutalazimika kuambatana naye kwenye hii operation. Mimi nikashusha pumzi, kwa kuwa sikuwa na jinsi, nikakubali. Komando Shiba akatoa bulletproof kwenye moja kati ya mabegi waliokuwa wameyabeba, akamvisha mama yangu Bi Aziza. Halafu akatoa helmet akamvisha kichwani mama yangu. Kisha akatoa kinotebook kwenye mfuko wa combat yake, akaniambia, mpaka sasa unajua nini kuhusu wale makomando wenzio wanne ambao ndio unasema wamewaua wenzao? Nikamtajia mambo ninayoyajua kuhusu makomando wenzangu wanne, ikiwemo kuzungumza lugha ya Kibiko ambayo ndiyo lugha kubwa nchini mule, lakini ikiwemo kunikamata, kutaka kuniua, lakini wakaniachia na kunikabidhi kwa Wandiba kwa ajili ya kwenda kuniua. Nikawaeleza na mambo mengine madogo madogo. Nilipomaliza, wakashauriana na mimi juu ya ruti ya kuitumia kuwasaka wale makomando wanne wanaoongozwa na Komando Ngamia. Tulipokamilisha ruti, tukaanza kutembea huku tukiwa tumeshika silaha zetu, mama yangu akiwa katikati, mbele yake kukiwa na makomando watatu na nyuma yake nikiwa mimi na komando mwingine mmoja. Tukawa tunatembea kuelekea usawa wa bonde la Ulindu.
ambao ndio usawa walioelekea kina Ngamia baada ya kunikabidhi kwa lile kundi la Wandiba. Basi tukawa tunatembea huku tunaangalia porini kushoto na kulia. Tukatembea umbali mrefu kidogo, tukafika kwenye mlima ambao tunaliona vizuri bonde la Ulindu. Tulikuwa tukiliona kwa chini, sisi tukiwa juu. Wakati tunaangalia chini, tukaona makundi ya Wandiba yakiwa yameshika majiti yanayowaka moto, yakiwa yanajigawa. Yalijigawa kama makundi sita makubwa. Kisha kila kundi likachukua njia tofauti. Kwa kitendo kile, mama yangu akasema wanafanya vile ili kukutafuta wewe. Nimekuambia hawawezi kukubali mpaka wakuue, sababu wewe ndiye uliyeua kiongozi wao, na bila wewe kufa wao hawawezi kupata kiongozi. Komando Shiba akaniuliza, uliua kiongozi wao? Nikamwambia ndio, niliua bila kujua. Nilimuua wakati najitoa kutoka kwenye umateka. Komando Shiba akaniambia, kwa hiyo tuna operation mbili hapa. Operation ya kukulinda Wandiba wasikuue na operation ya kuwatafuta kina Ngamia. Mimi nikakaa kimya. Komando Shiba akawaambia wale makomando wenzie watatu aliyokuja nao, tunatakiwa tu focus kwenye kilichotuleta zaidi. Nikajiuliza kwa nini anawaeleza wenzie vile. Nikajiambia ni lazima kuna kitu, sio bure. Kiza kilikuwa kimesha tanda. Sisi tulikuwa tunatembea kwa kutumia mwanga wa tochi ambazo walikuwa nazo wale makomando. Basi tukaendelea na safari kwa utaratibu ule ule. Komando Shiba na makomando wawili wakiwa mbele, katikati yupo mama yangu Beaziza na nyuma nipo mimi na komando mwingine mmoja. Tukatembea umbali mrefu kidogo, umbali wa kama dakika 20 hivi. Mama yangu akasimama. Alikuwa amechoka, akawa anahema juu juu. Akasema miguu inamuuma sana na amechoka sana, lakini akasema nina kiu, naombeni maji. Komando Shiba akapiga hatua akamsogelea mama yangu, akamwambia, mama, pole sana, naelewa kwa umri wako hiki tunachokifanya ni kigumu sana kwako, lakini hiki ndio salama zaidi kwako. Hatuna kingine ambacho kitatuhakikishia usalama wako zaidi ya hiki. Kwa hiyo nitakuomba uvumilie, ujikaze, tukimalize hiki tunachokifanya tukiwa pamoja. Halafu tutarudi sote nyumbani tukiwa salama. Mama yangu huku akihema juu juu akasema sawa. Komando Shiba akamwambia mama yangu, nitakupa maji, najua una kiu sana, lakini utatakiwa kunywa funda 3 tu na sio zaidi. Ukifanya hivyo ndio utaweza kuendelea kuwa na nguvu. Sawa? Mama yangu akaitikia sawa. Akapewa chupa ya maji, akanywa mafunda 3 tu. Kisha akairudisha ile chupa kwa Komando Shiba. Komando Shiba akamwambia mama, uvumilivu wako wa kuweza kunywa mafunda 3 tu kama nilivyokuelekeza unaashiria tutafanikiwa. Komando Shiba akaniambia, mbebe mama mgongoni. Basi nikambeba mama yangu Bi Aziza mgongoni.
Nikasogea kati, halafu komando mmoja akarudi nyuma nilipokuwa mimi. Tukaendelea na safari. Tukawa tunatembea kuelekea usawa wa bonde la Ulindu, lakini kwa njia ya juu zaidi, njia ya kuyakwepa yale makundi ya kindiba yaliyojitawanya kwa ajili ya kunisaka mimi. Basi tukawa tunatembea, mimi nimembeba mama yangu mgongoni. Mwendo wetu ulikuwa ni wa kawaida, sababu kulikuwa na kiza kikubwa sana, na tulitumia tochi moja tu sababu ya kukwepa wadudu. Wadudu wengi hufuata mwanga wa tochi usiku. Ni mwanga wa moto pekee ambao wadudu hawawezi kuufuata. Basi tukatembea kwa dakika kama 20 hivi. Ghafla tukasikia mlio wa risasi. Tukasimama. Komando Shiba akasema fumbeni macho, tuzime tochi ili tuweze kuona vizuri kwa kutumia mwanga wa mbalamwezi. Basi sote tukafumba macho, tochi ikazimwa. Akasema fumbueni. Tukafumbua macho, tukawa tunaona kwa kutumia mwanga mdogo wa mbalamwezi. Sote tukawa kimya. Sauti pekee zilizokuwa zikisikika zilikuwa ni sauti za milio ya risasi ambazo kwa jinsi zilivyokuwa zinasikika zilikuwa zinaashiria kuwa yalikuwa ni mapambano baina ya pande mbili. Ile milio ikadumu kwa dakika kama 5 hivi, halafu ikaacha, kukawa kimya kabisa. Komando Shiba akasema twendeni, lakini msiwashe tochi, twendeni taratibu taratibu, tutumie huu mwanga wa mbalamwezi. Basi tukatembea huku mimi nikiwa nimembeba mama yangu mgongoni. Tukatembea kwa kutumia mwanga wa mbalamwezi. Tukatembea umbali wa kama dakika 10 hivi. Kwa mbali tukawa tunaona kitu kama mwanga hivi kikiwa kinatembea kuja usawa wetu, yani mwanga wa moto. Komando Shiba akatuashiria tusimame, kisha akaashiria tupige hatua upande wa kushoto kuingia kwenye vichaka, halafu akaashiria tuchuchumae. Sote tukafanya kama alivyoashiria Komando Shiba, sote tukachuchumaa. Mimi nikamshusha mama yangu kutoka mgongoni na yeye akachuchumaa. Tukawa tunauona ule mwanga wa moto ukiwa unatembea kuja usawa wetu. Moyoni nikajiuliza, hawa watakuwa Wandiba wanaonisaka mimi au ni Watimba? Ule mwanga ukawa unazidi kusogea. Kisha kwa mbali tukaanza kusikia sauti za watu wakiwa wanazungumza. Tukakaza masikio kusikiliza. Tukasikia yalikuwa ni mazungumzo ya kilugha. Nikajiambia watakuwa ni Wandiba hao wananitafuta. Nilipojiambia vile, basi kwa sauti ya chini nikamwambia Komando Shiba, hao ni Wandiba wananitafuta hao. Komando Shiba naye akajibu kwa sauti ya chini akasema hakuna haja ya kutupa nguvu zetu kwa adui ambaye hatujamkusudia. Tunyamaze, tutulie, tuwaache wapite. Basi tukawa tumenyamaza, tumetulia, tunasubiri waje wapite. Mwanga ule wa moto ukawa unazidi kuongezeka, ikiwa ni ishara kuwa walikuwa wanakaribia kabisa pale tulipo. Wakatembea, wakawa wapo hatua chache sana kutoka pale tulipo. Waliposogea karibu zaidi, Tukagundua kuwa walikuwa wanne tu. Ghafla tukasikia wanaongea lugha ya nchini kwetu. Wakasema hapa ni pazuri, tuwekeni kambi hapa tulale, pakikucha tutaendelea na safari yetu. Kukaza macho tukagundua kuwa wale ni kina Komando Ngamia na wenzake. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.